Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV na wapenzi watazamaji na wasikilizaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi chetu cha leo, kipindi ambacho tutazungumza leo juu ya mada fupi inayosema maana na tafsiri pana ya maungamo. Nini maana ya kuungama? Nini maana ya maungamo matakatifu? Kwa wapendwa watazamaji ambao tulikuwa pamoja katika kipindi kilichopita, tulieleza kwa ufupi juu ya sakramenti ya kitubio ni kitu gani, lakini pia tukatazama kwa upana nini maana ya kutubu, nini maana ya toba, na tukaeleza kuungama ni hatua ya mwisho kabisa ya toba ya Mkristo. Kumbe baada ya kuona maana ya toba, kitubio cha machozi, maana ya toba ya kweli, na baadhi ya mafundisho ya watakatifu na mafundisho ya kanisa yanavyotufundisha juu ya toba, mpendwa mtazamaji, karibuni leo tutafsiri, tujifunze, tusome pamoja, tufundishane nini maana ya kuungama. Na ningetamani tuanze kwa kujiuliza swali. Kuungama ni kufanya nini? Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha, inatuambia kuungama ni kumwambia padri waziwazi dhambi zako zote ulizotenda zipi na ngapi ili upate maondoleo. Mtakumbuka pia tukisoma juu ya maana ya toba, tulitafsiri kwa undani na kujifunza na kufundishwa kuwa padri pekee ndiye mwanadamu aliyepewa zawadi kubwa hii na ya ajabu, mamlaka ya ajabu ya kumuondolea mtu dhambi zake kwa nafasi ya Yesu. Padri ambaye ni Yesu wa duniani, anamwakilisha Yesu, amepewa mamlaka hayo makubwa ya kumuondolea mwanadamu dhambi zake. Mwanadamu anayenyenyekea na kujishusha na kushuka magotini na kuwa tayari kuungama dhambi zake kwa muumba wake kupitia padri mwenye mamlaka haya halali ya kumwondolea mtu dhambi zake. Kumbe wapendwa, hiyo ndiyo maana ya maungamo, ni kumwambia padri waziwazi. Hakuna sababu ya kuficha, kumweleza padri yale uliyotenda kiunagaubaga, kwa mawazo, kwa maneno au kwa matendo, ukiyataja bila kuficha chochote. Na mpendwa, unapoungama dhambi, unaungama dhambi zako kwa Yesu. Padri ambaye ameketi kwenye kiti cha ungamo au sanduku la ungamo au mahali fulani, anachukua nafasi ya Yesu, na kwa mamlaka makubwa yaliyokupa anashika nafasi ya Yesu. Kama vile ambavyo huwezi kumficha Mungu dhambi zako, maana Mungu anafahamu uliyoyatenda. Mungu anafahamu kila kitu, anafahamu undani wako, mawazo yako, maneno yako na matendo yako. Ni kwa kiwango hicho hicho unapoungama kwa padri, unaungama kwa Yesu wa duniani, na haupaswi kumficha padri chochote. Haupaswi kumficha padri chochote, na kuficha dhambi unayoiungama kwa padri ukaificha kwa makusudi ni kukufuru pia sakramenti ya kitubio, ni kuongeza dhambi juu ya dhambi. Tunasoma katika kitabu cha Mithali ile sura ya 28 aya ya 13, tunasoma maneno haya: afichaye makosa yake hatafanikiwa, lakini anayeungama na kuyaacha atapata rehema. Na huo ni uthibitisho kwamba yeyote anayeenda kuungama na akaficha dhambi kwa makusudi hawezi kupata rehema, hawezi kupata baraka, hatafanikiwa. Ndivyo Mungu anavyotufundisha. Na kama tulivyosema awali, mpendwa mtazamaji, kuungama dhambi ni hatua ya mwisho kabisa ya toba. Mtu ameshafikiri dhambi zake, ameshazionea uchungu, ameshafanya majuto ya kweli. Hatua ya mwisho ni kwenda kuzitamka kwa Mungu na kuzikiri hadharani na kuzitangaza kwa padri kwa lengo la kupata rehema na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa watazamaji, unapoenda kuungama kwa padri usiwe na wasiwasi, Usiwe na woga, ungama waziwazi. Umeiba, tamka nimeiba. Usiseme nimesogeza au nimechukua. Umetenda dhambi fulani unayofahamu mwenyewe, wakati mwingine labda unaona aibu kuitaja, itaje bila kuogopa, ukijua kwamba uko mbele za Mungu unafanya maungamo na hakuna cha kumficha Mungu. Ungama waziwazi, usiseme nimeteleza na kadhalika na maneno mengine yanayofanana na hayo. Tamka waziwazi. Umemtukana mtu, usiseme nimeongea vibaya. Tamka dhambi uliyoitenda waziwazi bila kumficha Mungu, maana katika maungamo matakatifu na sakramenti ya kitubio iko neema kubwa na muujiza mkubwa wa Mwenyezi Mungu unaotendeka katika fumbo hili la maungamo matakatifu, yani sakramenti ya kitubio. Lakini tulisema pia kipindi kilichopita kwamba ni padri pekee ndiye mwenye mamlaka haya ya kumwondolea mtu dhambi zake. Tunasoma pia katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1461 kwamba kuhani peke yake ndiyo mwenye mamlaka haya ya kumwondolea mtu dhambi zake. Katika waraka wa kwanza Mtume Yohani kwa watu wote, ile sura ya 2 aya ya 1, anasema, watoto wa Mungu, ninawaandikieni mambo haya kusudi msitende dhambi. Lakini ikijatokea mtu ametenda dhambi, tunaye mmoja ambaye hutuondolea, ndiye Baba Yesu Kristo mwadilifu kabisa. Ni kweli mimi na wewe ni wanadamu, ni kweli tumeanguka dhambini, lakini tunapojishusha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa moyo wa toba na moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa kujishusha, tukaenda mbele za Mungu na tukajianika, tukijitangaza kwamba sisi ni wadhambi, sisi tumekosea. Wapendwa, ni ajabu Mungu anatusamehe, anatusafisha na anatufanya viumbe vipya, viumbe visafi na viumbe vitakatifu, na kutung'arisha na kutufanya weupe kuliko theluji. Mungu anahitaji tu unyenyekevu wetu wa kujishusha na kukiri waziwazi dhambi zetu. Wapendwa, kutenda dhambi ni hatua moja, lakini kujitambua kwamba tumetenda dhambi na tunanyanyuka kwenye matope ya dhambi na kuanza maisha mapya, hiyo ni hatua ya pili ambayo Mungu anaifurahia, Mungu anaipenda na angetamani kila aliyetenda dhambi asiikumbatie dhambi, bali anyanyuke kwenye matope ya dhambi na kuanza maisha mapya. Wapendwa, hakuna popote wala yeyote anayeweza kukuondolea dhambi, bali ni padri wa Kanisa Katoliki tu. Tena katika sakramenti ya kitubio ndipo padri anapoweza kukuondolea dhambi na kukupa maungamo haya matakatifu. Yesu katika mpango wake wa ajabu aliamua kuwapa wanaume wachache uwezo huu mkubwa wa ajabu, kwa kuwa tendo hili la maungamo sio tendo la mchezo, sio tendo la kufanyia mzaha wala utani. Na ndio maana katika mpango wa ajabu wa Mungu, Mungu hakuwapa watu wote mamlaka haya. Vinginevyo Mungu angeweza kuamua akampa kila mtu uwezo huu, angeweza kuamua akampa kila mwanamume uwezo huu, lakini wale tu Mungu aliowachagua mitume wake, ambao katika mpango huo wa ajabu maaskofu na mapadri wanachukua nafasi hiyo ya mitume, nafasi ya Yesu, ndio waliopewa uwezo mkubwa wa kuwaondolea watu dhambi zao na kuwatakasa watu makosa yao. Kuungama dhambi mbele ya kuhani ni sehemu ya lazima ya sakramenti ya kitubio. Kumbe huwezi kusema tu nimetubu dhambi, nimemaliza, Mungu atanisamehe, nimeungama moja kwa moja kwa Mungu, Mungu amenisamehe. Si kweli. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1456 inatuambia waziwazi kwamba kuungama dhambi waziwazi mbele ya kuhani ni tendo la lazima kwa ajili ya maondoleo. Wapendwa watazamaji, moja kati ya zawadi kubwa na zawadi za ajabu kabisa alizotuachia Yesu na kutuwekea Yesu duniani pamoja na masakramenti nyingine, moja kati ya zawadi kubwa ni zawadi hii ya sakramenti ya kitubio. Ningetamani watazamaji na kila mmoja wetu ajiulize, ni wapi ambapo utaenda Uzungumze dhambi zako, ueleze makandokando yako, ueleze jinsi ambavyo dhambi zimeutesa moyo wako, dhambi zimekufanya mtumwa. Alafu baada ya kueleza, usikie sauti ile ya upendo, sauti ya unyenyekevu, sauti iliyojaa huruma ya Mungu ikikueleza na kukuondolea dhambi, na mwisho sauti hiyo ikikutangazia tangazo la wokovu, nenda kwa amani, dhambi zako zimeondolewa. Sauti hiyo ikikutangazia msamaha wa dhambi. Ni wapi utakutana na maneno mazuri kama hayo? Hakuna mahali pengine wapendwa, ni kwenye sakramenti ya kitubio peke yake ndipo tunakutana na hiyo sauti ya huruma ya Mungu, sauti ya upendo wa Mungu, sauti ya msamaha wa Mungu. Wapendwa, kukataa kuungama kwa makusudi ni sawa na kutupa na kudharau zawadi ya sakramenti ya kitubio ambayo Mungu ametupa. Kukataa kuungama kwa makusudi ni kumdharau Mungu na ni kudharau pia matakatifu. Tuchukulie mfano rahisi. Ungempa mtu zawadi nzuri ambayo bila shaka unajua ni zawadi ya thamani, itamsaidia. Alafu katika mpango wa ajabu ukajua kwamba yule mtu uliyempa ile zawadi ameitupa chooni au ameitupa jalalani, utajisikiaje? Wapendwa, kukataa kuungama kwa makusudi ni sawa na kutupa zawadi za Mungu jalalani. Na tunapofanya maungamo matakatifu, maungamo yanatuweka huru, maungamo yanatupa amani, yanatupa furaha, maungamo yanatufanya tunabadilika, yanatufanya tunakuwa viumbe vipya. Kama padri, ninapopokea sakramenti ya kitubio, na si kama padri tu, kama Mkristo, mpaka leo ninapoungama ninapata amani kwenye moyo wangu, ninapata furaha kwenye moyo wangu. Bila shaka na ninyi nyote wale wanaofanya maungamo matakatifu na maungamo mazuri, na ninyi mtakuwa ni mashahidi wa jambo hili. Unapoungama dhambi zako waziwazi bila kuficha, unapata ile amani iliyokuwa imepotea kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi inamnyima mtu uhuru, dhambi inamnyima mtu amani. Ninapoungama ninajisikia nimetua mzigo mzito. Ninapoungama ninajisikia kuna kitu, kuna mzigo nimeondolewa. Ndivyo ninavyowashauri na kuwafundisha wapendwa watazamaji, tuungame mara kwa mara, kwa sababu katika maungamo tunapokea miujiza ya Mungu na tunapokea zawadi kubwa za Mwenyezi Mungu. Lakini wapendwa, kila mmoja atafakari, umeungama lini mara ya mwisho? Mara ya mwisho umeungama lini? Hivi mtu anapaswa aungame lini? Mtu anapaswa aungame lini? Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha vizuri, mtu anapaswa aungame kila anapotenda dhambi. Mtu anapaswa aungame kila anapotenda dhambi. Hebu jiulize, umeungama lini mara ya mwisho? Si ajabu kuna watu ni Mkristo lakini hajaungama miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita, miaka 3 iliyopita. Hujaungama miezi 3, miezi 4. Kweli wewe ni malaika? Miezi 3, miezi 6 hujapokea sakramenti ya kitubio, hujasafisha roho yako kwa maungamo matakatifu, wewe ni malaika? Wapendwa, tuache kujidanganya. Ni kweli tumetenda dhambi na tunahitaji huruma ya Mungu. Tujizoeshe na tujijengee utaratibu wa kuungama mara kwa mara kadiri inavyowezekana. Wakati mwingine ninajiuliza hivi, kwa mfano, ukikaa wiki moja hujaoga unajisikiaje? Bila shaka utanuka, bila shaka utawashwa, bila shaka watu watakukimbia na kadhalika. Sasa unawezaje kukaa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miaka kadhaa bila maungamo matakatifu? Unapofanya hivyo pia, kwa sababu hujaoga kiroho, tafsiri yake ni kwamba unanuka kiroho, unanuka dhambi. Watu wanaweza wasisikie ukitoa harufu mbaya, lakini kwa kweli roho yako inanuka kwa sababu ya dhambi ambazo umetembea nazo mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miaka kadhaa na kadhalika.
Hivi mtu aungame dhambi zipi? Mtu aungame dhambi zipi? Wapendwa, mtu anapaswa kuungama dhambi alizotenda zote, kubwa na ndogo, nyepesi na nzito. Mtu anapaswa aungame madhambi aliyomkosea Mwenyezi Mungu kwa mawazo, kwa maneno au kwa matendo. Wako watu wanajidanganya kwamba sio wa dhambi. Wako watu wanajidanganya kwamba hawajatenda dhambi. Wakati fulani nilisikia mtu mmoja kulikuwa na maungamo parokia fulani, mtu fulani akawa anaenda kwenye maungamo, nikasikia akimwambia mama mwingine, anamwambia fulani, twende tukaungame. Padri yupo kanisani anaungamisha, twende maungamo. Yule mtu akamjibu akamwambia, nikaungame nimeua, sijazini na mke wa mtu, sijaua mtu, nikaungame nini? Lakini wapendwa, tujiulize, ni kweli kwamba dhambi ni kuua peke yake? Ni kweli kwamba dhambi ni uzinzi peke yake? Wapendwa, tuache kujidanganya. Wako watu wanapokea sakramenti ya Ekaristi wakiwa wametenda dhambi, lakini wanajifariji kwamba sio wa dhambi. Wanajifariji kwamba hawajatenda madhambi makubwa makubwa. Wapendwa, tuko wa dhambi wote, tumetindikiwa utukufu wa Mungu kama maandiko matakatifu yanavyotuambia, na tujizoeshe mara kwa mara kupokea sakramenti ya kitubio na kufanya maungamo matakatifu. Lakini pia tujiulize, tunaposoma juu ya maungamo, tujiulize, mtu afanye nini kabla hajaungama? Kabla sijaungama nifanye nini? Ili niweze kufanya maungamo mazuri na matakatifu, nifanye nini kabla sijaenda kwa padri kuungama? Na ndio maana kule awali tulisema hii ni hatua ya mwisho kabisa ya toba. Kabla mtu hajaungama, tengeneza dakika chache, masaa kadhaa, tengeneza muda, muombe Mungu Roho Mtakatifu akukumbushe dhambi ulizotenda. Muombe Mungu Roho Mtakatifu akukumbushe dhambi ulizotenda, za mawazo, za maneno, za matendo na kadhalika. Ndiyo maana wapendwa, unapomwomba Mungu Roho Mtakatifu kabla ya maungamo, Mungu anakukumbusha dhambi ulizotenda. Lakini hatua nyingine kabla ya kwenda kuungama, tafuta dhambi moyoni ulizozitenda. Na nimekuwa nikiona wakati mwingine watu wanapokuja maungamo wanaandika dhambi kwenye karatasi. Sio dhambi wala sio kitu kibaya. Unaona una kishawishi cha kusahau dhambi ulizozitenda unapoenda kwenye maungamo. Kama una uwezo wa kuandika, andika dhambi zako, ziorodheshe, ili wakati mwingine zikuondolee pia kishawishi cha kuzisahau. Na sio lazima pia kuandika. Kama una uwezo wa kuzikumbuka zote, basi sio lazima kuziandika. Lakini sali na muombe Mungu Roho Mtakatifu akupe neema, na tafuta dhambi moyoni, dhambi ulizozitenda, ili uweze kuziungama vizuri. Ndiyo maana wapendwa, tukitafakari vizuri tutajikuta kwamba sisi ni wadhambi na kwa kweli tunahitaji kufanya toba ya kweli. Ndiyo maana watu wanadhani, yani kuna watu wamejijengea magorofa kwenye akili zao na vichwa vyao, wameainisha baadhi ya vitu fulani, alafu wanasema hivi tu ndio dhambi. Katika zile amri za Mungu kuna watu wamepunguza baadhi ya amri za Mungu, amezoea kutenda dhambi na amefika mahali baadhi ya amri za Mungu ameziwekea kibao au amezifuta kabisa, alafu ameainisha hapo baadhi ya dhambi tatu au nne, anasema hizi ndizo amri za Mungu, hizi ndizo dhambi, lakini dhambi nyingine sio dhambi. Wapendwa, tukitafakari vizuri tutajijua tuna dhambi sana na tunanuka, tunahitaji kufanya toba na kuungama kweli. Kuna dhambi za mawazo, kuna dhambi za kufikiria watu vibaya, kuwawazia watu vibaya, kuna dhambi za kufikiri vibaya, dhambi za mawazo na kadhalika. Okay, mtaeleza, mtasema za mawazo hatujatenda. Kuna dhambi za maneno, dhambi za masengenyo, dhambi za kuteta, dhambi za kuchafua majina ya watu, dhambi za kuwateta na kuwasema watu vibaya, dhambi za kutukana watu, dhambi za kuongea vitu vya uongo na nyingine zinazofanana na hizo, lakini ni dhambi za maneno. Kuna dhambi za matendo, matendo tunayotenda ambayo ni kinyume na mpango wa Mungu, matendo tunayotendeana kama binadamu. Viko vitu ambavyo tunavitenda sio vya kiutu wala havina ubinadamu ndani yake. Hizo ni dhambi za matendo. Ziko dhambi za kuvunja amri za Mungu.
Amri za kuvunja amri za Mungu. Kweli ndio maana unapoenda kwenye maungamo utafakari amri za Mungu ya kwanza hadi ya mwisho. Ni kweli kwamba hujavunja amri yoyote? Ziko amri za kanisa, iko mizizi ya dhambi. Ziko dhambi za kutotimiza wajibu, ziko dhambi za matendo ya kidunia. Wapendwa, tukitafakari kwa undani katika maeneo yote hayo, dhambi za mawazo, maneno, matendo, amri za Mungu, amri za kanisa, kutotimiza wajibu, dhambi za vilema, matendo ya kidunia na madhambi mengine, kweli tutagundua kwamba tumekosa, tumetindikiwa utukufu wa Mungu, tunahitaji toba na tunahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu. Mimi kama padri ninamshangaa sana mtu ambaye anakaa muda mrefu bila kuungama, wiki 3, wiki 4, mwezi mmoja na kadhalika. Ni kweli kwamba huna dhambi mpendwa? Nilikuwa nasoma historia ya Mtakatifu Karoli Borromeo, padri. Moja kati ya mambo niliyofurahia kwenye historia ya Mtakatifu Karoli Borromeo ni haya, ni kwamba tunafundishwa Mtakatifu Karoli Borromeo aliungama kila siku, aliungama kila itwapo leo. Niliposoma andiko hili nikajiuliza, huyu padri alikuwa anaungama nini kila siku? Anafanya maungamo kila siku, anaungama dhambi gani? Lakini nikarudi katika tafakari, wapendwa, nikabaki na majibu haya. Kwa kweli tungejitafakari vizuri maisha yetu, hata sisi tungeungama kila siku. Karoli Borromeo aliungama kila siku na huyo alikuwa padri. Hebu jiulize na wewe, umeungama lini mara ya mwisho? Nini kinachokuzuia kuungama, na ni kwa nini usifanye maungamo matakatifu ili udumu katika urafiki mwema na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu? Tuache kujidanganya wapendwa, tumetenda dhambi. Hatua ya tatu ya kufanya kabla ya kwenda kuungama ni kujuta dhambi, na hii tulizungumza kwa undani kipindi kilichopita tulipokuwa tunazungumza juu ya kutubu ni kufanya nini. Jambo la nne la kufanya kabla hujaenda kuungama mpendwa, ni kukusudia kuacha dhambi. Ni kukusudia kabisa kuacha dhambi. Tunasoma katika maandiko matakatifu kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 17 aya ya 25 hadi ya 26. Mgeukie Bwana na kuacha dhambi zako, omba mbele yake na uache makosa yako. Mrudie Mungu mkuu na kuachana na uovu wako, uuchukie uovu kwa moyo wote na uache kufanya machukizo mbele ya Bwana. Kabla ya kwenda kuungama, lazima uwe umeshakusudia pia kuacha dhambi. Umekusudia kutorudirudi tena kwenye matope ya dhambi. Tena tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 21 aya ya kwanza na ya pili, mwanangu, je, umetenda dhambi? Usitende tena, lakini omba msamaha kwa yale uliyotenda. Ikimbie dhambi kama kumkimbia nyoka, maana ukimsogelea nyoka utaumwa, na meno ya dhambi ni kama ya simba. Dhambi hufisha maisha ya watu. Lakini hatua ya tano sasa ndiyo kwenda kuungama. Hiyo ni hatua ya mwisho kabisa, kwenda kuungama. Na baada ya kufanya mazoezi hayo manne, unaenda kuungama. Baada ya maungamo matakatifu, lazima sasa ukusudie kuacha dhambi na ukusudie kubadilika. Mpendwa, ningependa kuwapa habari njema na kuhabarisha kwamba na hili likae ndani ya akili ya kila mmoja wetu. Hakuna dhambi yoyote utakayoondolewa bila kuiungama. Hakuna dhambi yoyote utakayoondolewa bila kuiungama. Na ningependa niseme tu, Mungu sio mwenda wazimu, Mungu sio kichaa hata atuwekee kitu ambacho hakitusaidii. Vinginevyo dhambi zingeondolewa bila maungamo, wapendwa, Yesu asingetuwekea sakramenti ya kitubio. Yesu sio kichaa wala Yesu sio mwenda wazimu, ndio maana katuwekeeni sakramenti ya kitubio. Kumbe hakuna dhambi yoyote utakayoondolewa bila kuiungama. Labda kama kweli umeisahau kwa makusudi, hilo ni jambo lingine, na padri atakushauri, na kwenye ile sala ya maondoleo na kadhalika, padri atakuondolea pia dhambi ambazo kweli mbele ya Mungu na mbele ya kanisa umeisahau kwa bahati mbaya.
Hiyo katika mazingira kama hayo, hapo utasamehewa. Kama akili zimeruka au hauna ufahamu, hilo ni swala lingine. Lakini vinginevyo dhambi ulizotenda lazima uziungame. Ukificha pia dhambi kwa makusudi, hutasamehewa. Hutasamehewa. Dhambi utakayoondolewa bila kuiungama ni dhambi ile ambayo umeisahau au pengine hauna akili timamu za kutambua na kujua dhambi hiyo. Lakini kama ni dhambi ya kuficha kwa makusudi, mpendwa, hiyo hautaondolewa. Kama ni dhambi umefanya kwa kutokujua, ndio maana mahali fulani katika Zaburi tunasali, E Mungu utusamee na utuepushe pia na dhambi au na makosa yale tusiyoyajua. Kama ni swala la namna hiyo, hilo ni swala lingine. Tofauti na hapo, wapendwa, hakuna dhambi yoyote ambayo utaondolewa bila kuiungama. Kumbe ni waombe wapendwa, unapoenda kwenye maungamo, ungama dhambi zote na ungama waziwazi. Baadaye kwenye kipindi kijacho tutakuja kuona wakati tunasoma juu ya sababu za kutokuungama, tutaongea kwa undani juu ya jambo hilo. Kumbe wapendwa, kumbe kuungama sio hiari bali ni lazima kwa wokovu. Kuungama sio swala la hiari bali ni lazima kwa wokovu. Tunasoma katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohana kwa watu wote, ile sura ya kwanza aya ya 8 mpaka aya ya 9. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu, yeye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wote. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na tumemfanya Mungu kuwa muongo, wala neno lake halipo ndani yetu. Tukisema kwamba hatuna dhambi, wapendwa, tunajidanganya. Tukisema hatujatenda dhambi tunajidanganya. Kumbe wapendwa, tuko wa dhambi, tuache kujidanganya, tuache kujipofusha wenyewe, tuache kujitia moyo na kujifariji wenyewe kwamba sisi sio wa dhambi, tuko wa dhambi. Tumwombe Mungu atujalie neema yake, kila mmoja wetu aweze kujitambua yeye ni mdhambi na afanye maungamo mazuri. Wapendwa, kinachofanyika wakati wa maungamo sio utani, sio maigizo, sio mchezo, sio maonyesho, sio fashion show, bali kinachofanyika kwenye maungamo ni muujiza wa upendo hai wa Mungu, na ni upendo na huruma ya Mungu inatiririka kwenye maungamo na kwenye sakramenti ya kitubio. Kumbe unapoenda kuungama, usiungame kwa mzaa mzaa, usiungame kwa kufuata tu ratiba, usiungame tu maungamo ya juu juu, usiungame kama mchezo au usiungame kama fashion. Fanya maungamo mazuri. Kijana mmoja alikuwa anasafiri kwenye ndege, alikuwa na padri. Alipokuwa na padri hapa kwenye ndege, rubani akatangaza akasema, jamani, kuna hali ya taharuki imeingia kwenye ndege, chochote kinaweza kutokea, kila mmoja kadiri ya imani yake amwombe Mungu wake. Yule kijana akakimbilia kwa padri akamwambia, Father, naomba maungamo. Yule kijana alikuwa rafiki wa karibu sana wa padri. Padri akamuungamisha yule kijana na yule kijana akafanya maungamo mazuri tu, lakini Mungu akabariki. Safari ikafika salama, ndege haikuanguka, mambo yakawa shwari. Baada ya kufika safari ile, kijana yule akamfuata padri. Kwa sababu ya urafiki wao na undugu wao na jinsi ambavyo walizoeana, kijana yule alifikiri akasema, hivi padri atanionaje jinsi nilivyoungama madhambi makubwa makubwa kiasi hicho? Akamfuata padri akamwambia, Faza, samahani, nilipoungama kwenye ndege sikumaanisha, nilikuwa tu natania, nilikuwa tu nimeogopa nikapaniki nikaungama, ila zile dhambi nilizoziungama kwa kweli sijazitenda Father, nilikuwa nakutania, ni hofu tu na woga. Padri akamjibu tu kwa ufupi akamwambia, mimi wala sikumbuki umeungama nini na Kwa sababu ilikuwa ni maungamo, mimi nilishakuungamisha vizuri, uwe na amani, wala sikumbuki uliungama nini kwenye maungamo yako. Lakini pia padri akatumia nafasi ile kumwelekeza yule kijana kwamba maungamo sio mchezo, maungamo sio mahali pa kufanyia mzaha, sio mahali pa kufanyia utani. Kwenye sanduku la ungamo au kwenye maungamo ni mazungumzo kati ya muungamaji na Yesu, ni mazungumzo kati ya muungamaji na muumba wake. Muumba anamfanya muungamaji kuwa kiumbe kipya na kumvalisha sura ya Yesu. Kumbe mpendwa, unapoenda kuungama, ungama vizuri, fanya maungamo mazuri na usifanye mchezo. Usiungame kwa kufuata ratiba, usiungame kwa mazoea. Fanya maungamo mazuri yenye tija na maungamo yatakayoacha baraka kwenye maisha yako. Tuache tabia ya kuungama kwa kufuata ratiba, kuungama kwa mazoea, kuungama bila kumaanisha. Daima tufanye maungamo mazuri. Na wapendwa, usitende dhambi kwa makusudi ili ukaungame. Usikubali kutenda dhambi kwa makusudi ili ukaungame. Hiyo siyo toba. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira ile sura ya 5 aya ya 5, mwanangu, usitegemee kupata msamaha hata kuongeza dhambi juu ya dhambi. Usiseme natenda dhambi nitaenda kuungama. Hapana, huko ni kufanya mchezo na Mungu na huko ni kucheza na huruma ya Mwenyezi Mungu. Huruma ya Mungu ni kubwa. Mungu anatusamehe kila wakati, lakini tusicheze na huruma yake. Tusitende dhambi kwa makusudi ili tukaungame. Tutambue kuwa huruma ya Mungu ni kubwa sana kuliko madhaifu yetu. Hivyo haijalishi umetenda dhambi nzito kiasi gani, dhambi kubwa kiasi gani, umetenda dhambi muda mrefu kiasi gani, wapendwa, tunapoenda kwenye maungamo, Mungu anatusamehe bila kipimo. Mungu anatusamehe kwa 100%, anayafuta makosa yetu na anasamehe pia madhambi yetu. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira ile sura ya 18 aya ya 11 inayosema maneno mazuri kwamba kwa hiyo Bwana huwavumilia watu na huwamiminia watu huruma yake. Kwa hiyo huruma ya Mungu ni kubwa mpendwa, usiogope kuungama. Tunasoma pia katika kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza aya ya 18 mpaka aya ya 20, maneno mazuri: ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji, na ijapokuwa ni nyekundu kama bendera, nitaziosha ziwe nyeupe kama sufu. Tunasoma pia katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 17 aya ya 29 maneno haya: ni jinsi gani huruma ya Bwana ilivyo kuu, na ni jinsi gani Bwana anavyowasamehe wanaomrudia. Kumbe mpendwa, huruma ya Mungu ni kubwa. Usiache kumrudia Mungu ukidhani kwamba dhambi zako ni nyingi na Mungu hatakusamehe. Mungu anatusamehe siku zote, na kila tunaporudi kwake anatuondolea maovu yote. Tunasoma pia katika kitabu cha Mithali sura ya 28 aya ya 13, afichaye makosa yake hatafanikiwa, lakini anayeungama na kuyaacha atapata rehema. Hiyo ndio faida ya maungamo mpendwa. Ukificha dhambi unapata laana, lakini ukiziungama dhambi utapata rehema. Anayeficha dhambi kwa makusudi hatafanikiwa, kama tulivyoona pia katika kipindi kilichopita. Maungamo mazuri ni sabuni ya roho. Kuungama vizuri ni kuoga na ni kujisafisha kiroho. Unapoungama vizuri unapata pia baraka. Unaweza kurejea pia Zaburi ya 51 ile aya ya 3, namna ambavyo Daudi anakiri na anaungama waziwazi makosa yake kwa Mwenyezi Mungu na anatubu, anasema naiona waziwazi dhambi yangu. Kumbe wapendwa, tuungame mara nyingi kadiri inavyowezekana. Tusisubirie mazingira fulani ndio tukimbilie kwenye maungamo. Wengine wanasubiri vitisho mpaka watishiwe, asubiri aambiwe kitu kimuumize ndio aende kuungama. Wengine wanasubiri ugonjwa, wengine wanasubiri uzee, wengine wanasemaga nitaungama Pasaka, nitaungama Noeli, nitaungama mwaka mpya, nikiwa baba nitaungama, nikiwa mtu mzima nitaungama, nikiwa mzee kama fulani nitaungama. Wapendwa, kufanya hivyo ni makosa makubwa na kufanya hivyo ni kujidanganya. Mungu atusaidie tuwe watu tunaoungama mara kwa mara, tufanye maungamo mazuri, na zaidi sana wapendwa, kama tulivyoona pale awali, kila unapotenda dhambi unapaswa kuungama. Mpendwa, kamwe Usiache kuungama hata kama kila wakati unarudi kwenye dhambi zile zile. Mimi kama padri, kijana mmoja aliwahi kufika kwangu kuomba maungamo, anaomba sakramenti ya kitubio. Na kabla ya maungamo akaniambia, Father, kabla sijaungama naomba ushauri, naomba tuzungumze. Nikamwambia karibu. Katika majadiliano na mazungumzo yetu, kijana huyu kabla hajaungama anasema, padri wangu, nimetenda dhambi, nimechafuka na dhambi Father, naungama, lakini kwa kweli kwa jinsi nilivyotenda dhambi na jinsi nilivyo mchafu, ninajua hata nikiungama Mungu hatanisamehe. Najua hata nikiungama nitarudi tena kwenye dhambi tu. Wapendwa, haijalishi dhambi zako ni nyingi kiasi gani, umetenda dhambi muda mrefu kiasi gani, haijalishi unarudirudi kwenye dhambi kiasi gani, ungama tu, ungama tu. Na kama tulivyoona kule mwanzoni kwenye hatua za maungamo, unapoenda kuungama, kusudia kuacha dhambi. Na inapotokea kwa bahati mbaya unajikuta umerudi kwa bahati mbaya kwenye matope ya dhambi, usiache kuungama tena. Ungama tu. Hata kama unaungama kila siku, ungama tu. Hiyo ina maana sana kwenye maisha yako ya kiroho. Baadaye tutaona kwa nini baadhi ya Wakristo hawaungami na tutajadili tena swala hili kwa undani. Kumbe wapendwa, haijalishi unarudi kwenye dhambi mara ngapi au kwa kiasi gani, ungama mara nyingi kadiri inavyowezekana. Hata kama kwa udhaifu wako wa kibinadamu unajikuta kila wakati unarudi kwenye dhambi zile zile, ungama tu, na kupitia huyu padri ambaye Mungu amekupa kama muungamishi wako, kupitia huruma ya Mungu, Mungu atakubadilisha siku hadi siku, mambo yatakuwa mazuri na mwisho wa siku utatengeneza urafiki wako na Mwenyezi Mungu. Mwisho wapendwa wa kipindi hiki, ningependa kila mmoja ajipe changamoto. Na changamoto hii pia nimekuwa nikijiuliza, hivi watu wanatenda, hivi watu ni wadhambi? Na kama padri nimekuwa nikijiuliza, kwa nini katika parokia zetu na taasisi zetu na maeneo yetu mbalimbali ya kanisa, kwa nini misururu ya watu wanaokuja kuungama sio mikubwa kama misururu ya watu wanaokuja kukomunika? Ninapokuwa kwenye taasisi, kwa mfano kwenye parokia, ninapoona watu wanapokuja kukomunika msururu watu 300, 400, 500, ninajiuliza pia, hivi hawa watu waliungama lini? Na ninajiuliza kwa sababu tunapoitisha maungamo, unapoalika watu kwa maungamo, huwaoni. Unaona watu 5, 6, 7, 8, wakizidi 10, 15. Lakini kwenye mistari ya kukomunika watu 200, 300, 400. Ni kweli kwamba watu wote hawa hawajatenda dhambi? Kama ni kweli wameshaungama au hawajatenda dhambi, basi hicho ni kitu kingine. Wamefanya maungamo, Mungu awabariki. Lakini ni changamoto ambayo tunapaswa kama kanisa tujiulize, lakini kila mmoja wetu ajiulize, ni kweli kwamba tunapokea katika hali ya mastahili? Ni kweli kwamba hatuna dhambi? Tunapoenda kupokea Ekaristi Takatifu, tunapokea katika hali ya mastahili? Kwa sababu kufanya hivyo, kukomunika au kupokea kwa mazoea tukiwa tumetenda dhambi, ni kula na kunywa hukumu yetu wenyewe. Nihitimishe kipindi hiki wapendwa, kwa kuwaomba kila mtazamaji na kila anayesikia sauti hii, tafakari, umetenda dhambi? Pengine jibu ni ndio. Kwa nini hujaungama? Kwa nini umekaa muda mrefu hujafanya maungamo matakatifu? Neema ya Mungu itusaidie, neema ya Mungu iendelee kututia nguvu, na Mungu atusaidie kila mmoja wetu aweze kutambua na kufahamu maana ya maungamo, na sio tu kufahamu tu haitoshi, kila mmoja wetu akusudie kufanya maungamo mazuri, maungamo na matakatifu, maungamo ambayo pia yataleta tija kwenye maisha yako. Wakati mwingine inawezekana kimwili hatuumwi, hatuugui sukari, hatuugui presha, hatuumwi chochote, hatutembei na magonjwa ya kimwili, lakini baadhi yetu kiroho tunaumwa. Baadhi yetu kiroho tuko hoi. Baadhi ya Wakristo kiroho wako ICU kwa sababu ya maisha yao mabaya ya dhambi.
Na dhambi hizi zimetendwa za mawazo, za maneno, za matendo na kadhalika, na watu wamekataa kuungama kwa makusudi. Neema ya Mungu imguse kila mmoja wetu, atambue maana ya maungamo na afanye maungamo mazuri, masafi na matakatifu. Ninapohitimisha kipindi hiki mpendwa, ninakualika tena ujiandae kusikiliza kipindi kijacho kitakachokuwa kinazungumza juu ya faida na hasara za kufanya maungamo mazuri. Lakini kabla ya kipindi hicho, tawaleteeni kipindi kinachoeleza hivi kwa nini baadhi ya Wakristo hawaungami kabisa. Kwa nini baadhi ya watu hawaungami kabisa? Lakini baada ya kueleza mambo hayo, tutaeleza pia kwa nini ni makundi yapi ambayo hayajihusishi kabisa na maungamo. Asante kwa kunisikiliza. Asante kwa kutega macho yako na masikio yako kufuatilia kipindi hiki. Ninakualika na kukaribisha tena, karibu sana uingie katika kusikiliza kipindi kijacho kitakachokuletea pia mada fupi itakayokuwa inaeleza kwa nini baadhi ya Wakristo hawaungami kabisa. Niliyekuwa nikikuletea kipindi hiki ni mimi Padri Aristide Riziki, paroko msaidizi katika parokia Watakatifu Malaika Wakuu, parokia ya Himo, na kutakia usikilizaji mwema katika kipindi kijacho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukieni na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo.